Kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, yani Union of Tanzania Press Clubs. Si fursa ndogo, ni jambo kubwa sana. Kuongea na mkutano huu ni heshima kubwa kwa mtu yeyote. Nyie ni kama mhimili mwingine. Nyie ni macho, ni masikio, ni mdomo na ni ubongo ambao unasaidia sana kujenga mitizamo, kujenga mila za kifikra za taifa. Hakuna mtu ambaye anapewa majukumu makubwa ambayo anasimamia sera ambaye asingependa kuchukua fursa hii walao kuja kueleza kile anachofanya, kwa sababu anajua hapa kuna macho watamuona, watamsikia, watasemea, watachambua. Kwa mimi kwa kweli nimefurahi sana kuja hapa. Na sekta ya habari na Wizara ya Elimu huwezi kuvitenganisha. Lakini zaidi ya hapo, sisi wote tunawahitaji tunapotaka kuwasilisha masuala mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa. Lakini kama nilivyosema, nyie ni kama mhimili. Tuna mihimili mitatu hapa nchini. Tuna bunge, tuna mhimili wa utendaji serikali, tuna mahakama. Lakini nyie mna nafasi moja kubwa sana, mnakuwa kama mhimili mwingine. Maana yake ni kwamba mna nafasi sana ya kufinyanga mitazamo ya nchi kwa mema au mabaya. Mna nafasi kubwa sana ya kufinyanga mitazamo ya nchi kwa kujenga au kubomoa.
Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Halima Dendego. Alihitaji kabisa kuwepo hapa, anatambua uwepo wa mkutano huu mkubwa kabisa katika mkoa wake wa Singida, jambo ambalo toka Singida imezaliwa haijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza kwamba wale watu ambao wanazungumzia nchi ya Tanzania vizuri na kuibrand nchi yetu kwamba leo wako Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi anashukuru sana na ugeni wako wewe kuwepo katika mkutano huu mkubwa sana. Tumpige makofi Mheshimiwa mgeni rasmi. Imefanya kuwa jambo kuwa kubwa, kanielekeza niweze kuwepo hapa. Yeye angekuwepo, maana angekuwepo yeye na mimi ningekuwepo lazima, lakini akanielekeza kwamba niwepo kwa niaba yake kwa sababu ya udhuru ambao ameupata, akitambua wewe ni mgeni rasmi kwenye eneo hili, na anakushukuru sana sana kukubali kwa kuja kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkubwa wa nchi yetu ya Tanzania. Amesema niseme asante sana. Lakini lingine amesema, Mheshimiwa Rais, nisifikishe kwako kwamba mngeweza kuchagua mkoa mwingine wowote mkaweza kwenda huko, lakini anasema kwamba anawashukuru sana kwa maamuzi yenu ya kukubali na kuja kufanya mkutano mkubwa wa wanahabari katika mkoa wake wa Singida. Kanielekeza niwaambieni asante sana. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Singida kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko salama, tunaendelea vizuri katika msimu huu wa chaguzi tunaendelea, tulijiandikisha na sasa ni tunaendelea kwa ajili ya maandalizi mbalimbali. Lakini mbele yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa kanielekeza ni kushukuru uwepo wako, lakini mbele yako niseme kwamba wanahabari hawa kupitia rais huyu wanafanya kazi kubwa sana kwa mara ya kwanza ya kutoa elimu kubwa sana ya kujiandikisha katika uchaguzi wa local government. Hilo ni jambo kubwa ambalo limetokea. Ukisikia kuna ufahamu mkubwa sana, waliofanya kazi ni ninyi wenyewe, mjipige makofi, hongereni sana. Na kaniambia nikushukuru sana mheshimiwa, na nilisema ili kwa niaba yake mbele yako kwamba hawa ambao wamekuja kwao wamefanya kazi kubwa sana katika serikali yako.